Pitisha yeye, sisi hatujapitisha kitu.
Kwa hamjaridhika na kile ambacho
Sio kwamba hatujaridhika, hatujapitisha ajenda ya aina yoyote, hatujapitisha ajenda ya aina yoyote. Huo mkutano unamalizaje? Wewe unatusomea ajenda, tunatusomea hii na hii na hii. Inatakiwa tutajie ajenda baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili tupitishe sisi. Sasa wewe unafunga kikao, unafungaje kikao?
Bana, sikiza kitu kimoja, umesikia waandishi wa habari?
Unafungaje kikao?
Sisi ni wanachama.
Kwa hiyo viongozi wametukosea, Mangungu katukosea, kwa sababu sisi tulichokuwa tunataka sisi kifanyike baada yeye Mangungu kutusomea ajenda zilizopendekezwa huko, ilitakiwa tusikilize sisi wanachama, atusomee kipengele kimoja baada ya kingine, bana, kipengele namba fulani, kipengele namba fulani tunakipitisha, tunaridhia, aidha kwa kupiga kura, aidha kwa kunyosha vidole.
Kwa maana sisi ndio wenye timu, si ndio? Tunasemaje? Tunapitisha. Tunapitisha.
Ndio hoja ya msingi, tunapitisha kimoja baada ya kingine. Sasa wewe leo unatusomea ajenda alafu unafunga kikao. Sasa sisi aliyepitisha hizo kanuni nani?
Ajiuzuru.
Hao aliyepitisha hayo uliyoleta wewe nani? Basi sisi hatutambui mkutano huu unaenda pasipo kihalali.
Nacho
Wewe kama wewe mwandishi utaelewa nini kama umesomewa ajenda wewe hujaipitisha kama mwanachama?
mapendekezo yetu, Mo abaki hapo.
Utaelewa nini?
Kuna huni hapa, Mo aondoke, hatutakubali.
Ni uhuni, sababu huu ni uhuni ametuletea. Kinachotakiwa kufanyika kwamba sisi hatujapitisha chochote,
Ndio hiyo waliotunga.
Unasemaje hiyo sehemu?
yale ni ya kwake mwenyewe. Haya sisi hatujapitisha, sababu umetuletea wanachama.
Nasema vipi?
Sasa nini maana ya kutuita sisi tuje?
Hii katiba si hatujaipitisha wanachama.
Tumekuja kubadilisha nini sasa?
Hii katiba kama wanaipitisha wamepitisha wao kiuni, kwa sababu kisheria watakiwa walivyotusomea tuulizwe, jamani, je, kipengele hiki mmekikubali?
Kama kwenye ajenda hizi ambazo sisi umetuitia umetusomea hatujapitisha, umetuitia nini sasa sisi kama wanachama? Kwa hiyo sisi hatutambui maagizo hayo yaliyotolewa.
Wanachama wamekubali, sisi tumepitisha ndio au hapana? Lakini sasa wewe hapo unatusomea au mkutano umeisha, unatuletea mambo ya kiuni.
Sisi yeye ndio tumuulize haya maneno, anatakiwa muulize yeye kiongozi kwamba Mangungu, unaipeleka wapi Simba?
Bwana Mangungu tu ajiuzuru tu, ameshashindwa.
Unaleta ajenda kwa wanachama, alafu wanachama huwasikilizi ili waweze kuletewa haya maoni.
Sasa anatakiwa atuambie bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali wanachama?
Huu mkutano mpaka sasa hivi.
Chama ndio tunakubali bwana, ndio bwana, kipengele hiki hapa mmekikubali ndio.
Mimi yaani inabidi wajitafakari, viongozi wetu inabidi
Sasa kuna vipengele vingine sasa
Kwa hiyo vimesomwa tu vipengele,
wajitafakari wanapokuwa wanaleta mambo kwa ajili ya wanachama, basi watupe haki na sisi kutaka kuyaamua yale ambayo yanatuhusu
vimesomwa tu vipengele, hamjapewa nafasi ya kukubali.
ndio hakuna.
sisi. Sasa haya ndio.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.